Watu wakubali. Kama umekubali kuolewa, ujue umekubali kuolewa kwa sababu ya kuhusiana kiunyumba, sio kutafuta hela wala sio kutafuta magari wala nguo, kwa sababu hata kwa baba yako ungepata hela, ungepata magari, ungepata nguo. Pale umekuja kwa ajili ya tendo la ndoa. Unakataa kutoa tendo la ndoa, baba anaingia kumbaka mtoto. Unakataa kutoa tendo la ndoa, anaingia mitaani anatuharibia watoto. Watoto wa shule wadogo wadogo anaanza kuwaseduce, anawapa ujauzito kabla ya umri. Sasa kama umeingia kwenye ndoa, kubali kutoa tendo la ndoa. Hutaki kutoa tendo la ndoa, sema mimi sitaki ndoa. Bwana huyu apate fursa. Nitaambiwa sana watetea sana wanaume. Bwana huyu apate fursa ya kuoa mke mwingine. Ndicho kilichopo. Na wewe baba umekubali kuoa, hakikisha unatimiza wajibu wako ili tutoe ukatili, kwa sababu watu wanatoka na mahamuhamu yao kwenye ndoa, wamefanyiana ukatili, wanamalizia kwa watoto wetu. Tunajiuliza, baba huyu anawezaje kubaka mtoto wa miezi 3? Lakini ametoka pale ana mahamuhamu, hana lolote, akili imeshajizima data, anamwingilia mtoto wa miaka 2.